Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Mtibwa, lakini Mtibwa kama akatolewa kwenye reli alafu akaingia Mbeya City. Kuna msimu ambao walimaliza ligi nafasi ya tatu na kuna msimu ambao walikuja kumaliza ligi nafasi ya nne. Mechi ambazo walikuwa wanakutana Mbeya City na Azam mara nyingi zilikuwa zinakuwa mechi ngumu. Katika ile misimu ya 2013, 13, 14 mpaka 15, 16, 17 hapa Mbeya City walikuwa imara sana kupambana na Azam. Na ukija kuanzia misimu ya 2018, 19, 20 mpaka Mbeya City anashuka daraja 2022, 23, Mbeya City ndo alianza kuwa mnyonge kwa upande wa Azam. Na ukifuatilia hizi timu katika misimu ambayo Mbeya City alikuwa ligi kuu misimu 10 wamekutana mara 20. Katika hizo mara 20 Azam wameshinda mara 12. Mbeya City kashinda mara mbili. Katika hizo mara mbili, mara moja kashinda ndani ya dakika 90, 2-1, msimu wa 2021 22. Lakini ile msimu wa 2016 17 kuna mechi ambayo Azam walimchezesha Agrey Morris. Alikuwa ni Erasto Nyoni ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo Azam akapokwa point, Mbeya City akapewa. Lakini katika mechi ambazo wametoka sare mechi sita. Katika hizo sare sita, sare nne wametoka katika uwanja wa Chamazi. Manake Mbeya City mara nyingi akiwa Chamazi anakuwa na fighting spirit kubwa, na hii inatokana na mazingira ambayo yalitengenezwa kipindi kile Mbeya City anapanda. Alionekana kulikuwa na mechi kubwa mbili Tanzania, mechi ya Simba na Yanga, alafu mechi ya Azam na Mbeya City. Na mara nyingi ilikuwa ni siku moja kabla ya mechi ya Simba na Yanga. Kama Simba na Yanga wanacheza Jumapili, unakuta Jumamosi anacheza Mbeya City na Azam. Kiukweli tulikuwa tunashuhudia soka safi sana. Kwa msimu huu naona kuna level tofauti kabisa, yani level ya Azam na level ya Mbeya City zimepishana kwa kiasi kikubwa. Naamini Mbeya City atakuwa na wakati mgumu sana kucheza na Azam FC.
Sawa.